Je, unajenga na unajiuliza ni mabati gani ambayo wewe unaweza ukaweka kwenye nyumba yako na nyumba yako ikadumu ama mabati hayo yakadumu kwa muda mrefu? Basi Bati Quality ni mabati bora ambayo yanapatikana kwa bei nafuu sana, na ukinunua mabati hayo kuna ofa mbalimbali ambazo unaweza ukazipata. Ili uwasiliane na wahusika basi chukua namba ya simu ambayo inapita hapo chini, nawe miongoni mwa wale ambao wanatumia Bati Quality. Bati Quality inatupeleka moja kwa moja kwenye mchezo wa Namungo dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unapigwa huko Ruangwa. Kubwa zaidi ambalo watu wanajiuliza, klabu ya Simba imetoka kukaa muda kidogo pasipo kucheza mchezo wowote ule, ilhali timu zingine zimemtangulia michezo miwili, mchezo mmoja. Je, kipindi hicho kimeongeza nini kwa klabu ya Simba Sports Club? Pressure pia imekuwaje ya ligi, kwa sababu ameshushwa na Young Africans, ingawa Simba ana faida ya kukosekana kwa hiyo michezo ambayo yeye ameikosa. Lakini wengine wanasema kwamba yupo Juma Mgunda ambaye alikuwepo Simba Sports Club, kwa hivi sasa yupo Namungo. Je, nani atanufaika? Ni Juma Mgunda ama Simba watanufaika kumjua Juma Mgunda? Na mengine mengi ambayo wewe unajiuliza, basi majibu yapo hapa Data Sports TV. Nipo na coach Zuberi Mkalaboko. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Sasa twende moja kwa moja kumsikia coach madini ambayo tumejiandaa kukuandalia wewe mtazamaji wa Data Sports TV. Brother Zuberi Mkalaboko, za siku nyingi.
Bwana fresh, mambo vipi?
Safi.
Tuko poa, hamna shaka.
Ya, poa poa.
Ndio.
Tuangalie mchezo wa Namungo dhidi ya Simba Sports Club. Hasa tuiangalie Simba. Tunaona taswira gani ama mchezo aina gani kwake ye Simba Sports Club?
Simba kwa sasa wamejigeuza chatu, wanataka ubingwa kwa kuvizia. Sasa kila mechi wanaicheza kwa mkakati mahususi sana, na hiki ndio kitu ambacho kinafanya mechi za Simba zionekane ngumu zaidi, kwa sababu tulikuwa tukisema na tunajaribu kuonesha tofauti kubwa namna ambavyo Simba Sports Club imebadilika sana sasa, namna ambavyo Simba Sports Club wengi walikuwa wanazungumza kwamba ni timu ambayo hatuioni ikijengwa na wachezaji bora sana binafsi, lakini wamekuwa wakitupa timu ikicheza kwa ubora sana. Sasa hili ndio eneo la kucheza kama chatu, unavizia. Unaviziaje? Unavizia kwa umakini wa matukio. Mechi ya Namungo na Simba ina mambo mawili. Namungo sio timu bora sana, isipokuwa ni timu ambayo imeundwa na wachezaji wenye uzoefu mkubwa, ambao mara nyingi ni wachezaji wanaweza kucheza mechi za kukituma kikosi kazi, kwamba nendeni mkatimize wajibu katika namna fulani. Lakini kwa wakati huu wanapokutana na Simba ambayo imeimarika sana kucheza kama timu, japo tumekuwa tukihofu kidogo eneo la Simba kwamba tunakosa wachezaji wanaweza kuamua mechi kwenye mazingira magumu, lakini kama mechi inaruhusu kupishana kama timu, Simba wana ubora mzito dhidi ya Namungo. Lakini bado pia tukiangalia ubora wa wachezaji mmoja mmoja kwa wakati huu sasa, bado Simba wana uwezo mkubwa dhidi ya Namungo, na hata kama mechi hii itakwenda kuchezwa bila nidhamu zaidi Namungo, tunaanza kuona Namungo anapitia wakati mgumu kwa sababu moja. Simba wanacheza kiujumuifu sana kuanzia nidhamu ya kujilinda kwenye hatua ya ulinzi, wanacheza kwa nidhamu kubwa sana katika nidhamu ya kuboresha safu ya ushambuliaji, wanacheza kwa uzuri sana wakiwa wanatengeneza nafasi nyingi. Changamoto ipo kwenye namna ya kutumia nafasi kwenye baadhi ya mechi, lakini si kwamba zile nafasi wanazozalisha hawazitumii, isipokuwa kwao kinachopungua ni kwamba wanatengeneza nafasi nyingi sana. Wastani wa kutumia nafasi wanazotengeneza na zile wanazozishinda ni vitu viwili tofauti, lakini haijalishi kwamba timu yao ipo kwenye rhythm ya kutengeneza mashambulizi. Sasa vinginevyo ni vile Namungo ambavyo kama watakuwa na nidhamu nzuri kuhakikisha kwamba Simba wapungue kutengeneza nafasi, maana yake wacheze wanasema pressure play, wapunguze kutengeneza nafasi. Na kwa kuwa wamekuwa hawatumii nafasi nyingi vizuri, maana yake wakipunguza kutengeneza nafasi, uhuru wa kutumia nafasi unakuwa na changamoto, mithili ya mechi ambayo tulishuhudia yao dhidi ya Fountain Gate. Sasa kwa mchezo huu, maana yake hesabu za mapambano bado tunazipa nafasi kubwa zifanywe na Namungo kuliko Simba, ambao kiuhalisia timu yao tunaiona imekuwa ikionyesha kitu kikubwa tu katika mazingira yote matatu ya mchezo, vile wanavyotumia nafasi, wanatengeneza nafasi, wanavyopambana kiwanjani, namna ambavyo wanacheza pressure game vizuri, kwa maana yake wanajilinda na kushambulia. Na ukiona ndio timu ambayo imefungwa goli 6 mpaka sasa kwenye NBC, tafsiri yake ni kwamba wana safu bora sana kujilinda na mpira, wana safu bora sana kujilinda bila mpira, ndio maana na idadi ya mabao iko chini. Lakini unazungumza na Namungo ambayo haikuanza vizuri msimu wa ligi, na tunaona baada ya dirisha dogo ndio angalau tunaona kama wana wastani angalau wa kubackfire game moja kwenda nyingine. Sasa kwa mechi hii kwao Namungo dhidi ya Simba, hesabu za mapambano zinahitajika zifanywe na Namungo zaidi dhidi ya Simba, lakini tabu inakuja nyakati za kukutana.
Ndio.
Muda na mahitaji ya mechi Bado Namungo anakuwa na mchezo mgumu dhidi ya Simba kwa sababu moja, tumesema mara nyingi vita ya ligi kuu yetu sasa hivi namna ya kugombea ni sawa na mtu anayeenda choo cha umma, hataki kujisahau, muda wote anagongewa mlango.
Ndio.
Unajua ukienda choo cha stendi huwezi kukaa kama uko nyumbani ukajisahau, dakika mbili watu wanakugongea mlango.
Sahihi.
Kwa nini? Maana yake kuna pressure kubwa. Ni sawa na sasa ambako utofauti ni alama moja.
Ndio.
Young Africans akicheza leo atakuwa na nafikiri atakwenda na 40, atakuwa na 49, wakati Simba akicheza anakwenda anaangukia 51.
51.
Fasiri yake ni kwamba vita ya ushindani wa ligi ndio unafanya hata hizi mechi dhidi ya Namungo zionekane kama ni mechi ambazo zinabebwa kama fainali na kila timu.
Yes. Sahihi.
Sasa ni kipindi kigumu sana, unakutana na timu ambayo ndio kwanza inarejea kwenye kupambana kwa rhythm mpya, unakutana na timu ambayo ipo kwenye vita kutaka ubingwa tayari, unakutanisha mechi ambazo zina mahitaji tofauti, na hapa ndio pekee ambako unaweza kuona katika hesabu za makaratasi, ukishika peni huwezi kukotoa haraka kwa Namungo zaidi ya kuipa heshima Simba ambao kwenye rhythm ya timu ipo katika sura kubwa na mahitaji ya mchezo yanafanya hali iwe hivyo, lakini zaidi inachagizwa na hii hali ya ligi ambayo sasa hivi ipo kama choo cha umma.
Yes. Sahihi.
Sasa mtu akikaa ndani ajiamini, muda wowote atagongewa mlango, bwana toka, kuna mwingine anaingia.
Yes.
Ndio kitu ambacho kinaonekana katika ushindani wa ligi.
Yes. Wewe ni coach, tunakupa viatu vya Fadlu Davids uvae. Kuna session zako ambazo unaziandaa kwa ajili ya mchezo husika. Hiki ambacho kimetokea kwa maana mchezo wa Dodoma Jiji kuhairishwa na unaenda kukutana na mchezo wa Namungo. Kwa hichi kipindi ambacho umekosa kucheza, zile session ambazo umeziandaa, ukiangalia pia opponent ambaye unaenda kukutana naye, wewe ni Fadlu, kwa Simba amepata faida ama kuna kitu amepunguza, kwa maana hasara ameipata kuto kucheza hapa kwa hizi siku kadhaa?
Amepata faida, amepata faida kwa sababu moja, maandalizi ya Dodoma Jiji sio maandalizi ambayo anaweza kufanya na Namungo. Kwa hiyo pale baada ya kufa mechi ya Dodoma Jiji, wanasema tactical periodization, mabadiliko yake ya kujiandaa na mechi, wakawa wanawaangalia Namungo kama timu, kwa sababu coach ama wachezaji mnapojiandaa dhidi ya mpinzani ni zaidi ya kusema mnataja timu, mnaangalia tabia ya timu, tabia ya wachezaji wanaunda timu, timu hii ina ubora kiasi gani ikiwa kwenye matukio fulani, timu hii ina udhaifu gani kupitia mchezaji mmoja mmoja, timu hii ina uimara maeneo gani, sisi tujifanye kuwa sehemu ya kudhibiti, timu hii tunaweza tukaifunga maeneo gani ambao wao ni udhaifu. Kwa hiyo wakati unaandaa timu unaangalia hivyo. Sasa ni ngumu sana kusema wameathiriwa na mechi ile, kwa sababu sasa hivi maandalizi yao yameelekezwa kufuatia mechi ambayo wanacheza dhidi ya Namungo. Kwa hiyo Simba wamejiandaa na mechi dhidi ya Namungo zaidi kuliko ambavyo kuzani mechi, lakini muda uliopita hii mechi sio mkubwa.
Yeah.
Simba ametoka kucheza mechi juma lililopita katikati mwa wiki.
Sahihi.
Sasa imepita siku kadhaa tu, maana ilikuwa siku ya Jumamosi na mechi walicheza Jumatano.
Yeah.
Pengine inaweza kuwa nzuri kwa kwamba imepata nafasi kwa kusave energy tena, kuifanya nguvu yao iwe kubwa, kwa sababu back to back game pia wachezaji wanakutana uchovu, wanasema fatigue, kutokana na mashindano kwenye ile competition calendar.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza kukuta imewapa muda mzuri wa kurecover vizuri na kuja na full energy wanapokuja kucheza na Namungo. Kwa hiyo Simba wamepata faida zaidi kwa kupata utulivu.
Tunamzungumzia Juma Mgunda ambaye amepita katika klabu ya Simba. Naweza pia nikasema Simba wana falsafa yao ambao pia Juma Mgunda alipita nayo pale, kwa maana anaijua vizuri. Hivi sasa yupo Namungo na kuna baadhi ya wachezaji kibao ambao wapo pale Namungo wamewahi kupita Simba Sports Club. Ukiangalia nani ambaye anafaidika, kwa maana Juma Mgunda kuijua Simba ama Simba ndo atanufaika kumjua Juma Mgunda hasa kwenye pitch?
Wote wananufaika, lakini kunufaika kwao kukatafsirika na matukio ya mahitaji ya mechi.
Okay.
Namungo wanafundishwa na Mgunda aliyewahi kufundisha Simba, anawajua baadhi ya wachezaji wa Simba.
Yes.
Fadlu ana wachezaji ambao kawakuta Simba, wanamjua kocha wa Namungo, namna ambavyo mipango yake kuelekea mechi, namna gani ana concentrate, anawawekaje wachezaji wake na matayarisho.
Yes.
Kwa kila timu inanufaika, lakini bahati zaidi inaweza kunufaika ni wale Simba dhidi ya Namungo kwa sababu wao kocha wamefanya naye kazi. Lakini mechi ya mpira wa miguu inaandaliwa kulingana na mahitaji ya mechi na ubora wa mpinzani. Sasa hivi Namungo wanajiandaa na Simba na ubora wake wanaoufahamu sasa, sio historia yake ya huko nyuma, kwa sababu Mgunda alipita Namungo.
Sahihi.
Kwa hata Mgunda kuwajua Simba kunaweza kusimsaidia kwenda kwenye mechi, isipokuwa kuwasoma Simba namna gani ya kucheza nao kwenye mechi kuliko rekodi, kwa sababu mnaweza kuwa mnajuana zamani, timu hii ilikuwa inacheza kwenye formation gani, dynamism ilikuwaje, mfumo ulikuwa unacheza ulikuwa unabadilikaje, katika maeneo gani wanabadilikaje kwenye spacing, nafasi wanakaje, lakini wanabadilikaje kwenye kasi ya mchezo, kwenye game tempo, lakini wanabadilikaje kwenye physicality, nguvu ya kutumia kwenye mchezo.
Yeah.
Unakuja unaangalia performance wise, ubora wa ufanisi wa kucheza timu hii Katika kucheza ni maeneo gani ilikuwa na ubora, kwenye kuchangia magoli wanachezaji, kwenye kutumia nafasi wanachezaji, lakini nguvu ya mchezo na kasi wanatumiaje? Ilikuwa hivyo. Lakini unaweza kaja kuangalia takwimu, ni nani hasa wanapiga mashuti mazuri, nani ndio good passer kwenye timu, nani anaweza kucheza michezo ya nafasi akakimbia. Sasa hawa wote tunadhibiti vipi? Kwa hiyo ukiangalia mahitaji yao yote unaweza kugundua kwamba kumjua mtu tu hakukutosha. Kumjua mtu anachezaje sio kucheza naye kumdhibiti.
Sahihi.
Maana yake kumjua mtu maana yake ukadhibiti mipango yake. Kwa hivyo ndio nikasema ni kama watu ambao wanakwenda kupambana katika mazingira ambayo kila mmoja anahitajika kuja na ubora wake kudhibiti ubora wa mwenzake. Sasa huko sio kujuana. Unaweza ukamjua mtu na usifanye chochote ikawa tabu. Unaweza usimjue mtu na ukadhibiti alivyo ikakusaidia.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kujuana kuna nafasi kiasi, lakini sio ya kumaliza ukubwa wa mchezo.
Yes. Tumalize na kuangalia asilimia kwenye 100. Simba unampa ngapi na Namungo ngapi, lakini sare pia unaweka ngapi?
Kwa asilimia kubwa za 100 za mchezo, Simba nawapa asilimia 60 ya ushindi, wakati Namungo nawapa asilimia 20 na asilimia 20 zingine naziweka kwenye sare.
Yes.
No, Simba nawapa asilimia 60 ya mchezo, nawapa asilimia 70 ya ushindi, Namungo nawapa asilimia 20 na asilimia 10 sare ya mchezo, kwa sababu ya namna ambavyo nautazama mchezo.
Ndio. 70 ushindi, yes.
Lakini nachelea kusema bado kwa mazingira ya sasa, ushindani wa ligi ulivyo, ubora wa Simba ulivyo, na Namungo ambayo tumeona imeshinda mechi ya mwisho, siwapi nafasi kubwa Namungo kwa sababu nadhani hawajapata timu yenye timu kubwa, isipokuwa nidhamu.
Yes. Sahihi. Yes.
Wanasema katika mchezo wa mpira wa miguu timu dhaifu inaweza kaifunga timu bora, sio kwa sababu tu imefluku, hapana, kwa sababu ya nidhamu.
Sahihi. Yeah.
Kama nidhamu ya mchezo itakuwa nzuri, Namungo atatupa mechi nzuri, lakini kama watakuja kucheza hii mechi na wao wakakosa nidhamu ya mchezo, basi tutashuhudia makubwa kwa upande wa Simba zaidi kuliko Namungo.
Nidhamu, yes. Kocha, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, ni kocha Zuberi Mkalaboko. Tumepita kujibu yale ambayo tulikuambia awali kwamba tunaenda kuyajadili, lakini wewe una nafasi ya kuchangia chochote ulichokuwa nacho. Unaweka asilimia ngapi kwa Simba, asilimia ngapi kwa Namungo, lakini asilimia ngapi sare ya mchezo huu? Lakini kama kuna lolote ambalo unaweza ukacomment, basi comment chini. Lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe Data Sports TV. Nyakati zote tulikuwa tukipewa nguvu na Jaba ya Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania, na safari hii wana ofa mbalimbali, sio tu kuagiza mzigo na kuupata mzigo wako, bali kumekuwa na draw ambazo watu wanashinda, na kushinda kuna zawadi mbalimbali ambazo watu wanashinda. Wewe chukua tu namba ya simu, wasiliana nao, alafu agiza mzigo. Unaweza ukapokea mzigo alafu kaambiwa na hii ni zawadi ama huu ni ushindi ambao umepatikana kwenye draw ambayo imechezeshwa. Lakini kubwa kuliko kabla ya sikukuu kuna draw kubwa ambayo inaitwa Jaba Kubwa Kuliko. Huko sasa kuna zawadi kubwa ambayo tumeweka kuwa siri. Yule ambaye atakayepata basi atakuja kutamba, na kwa nafasi tunaweza tukamleta hapa Data Sports na atakuja kuonyesha kile ambacho yeye amekishinda. Kubwa zaidi, safirisha mizigo yako na Jaba ya Solution International Trade. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa na kocha Zuberi Mkalaboko, lakini nyuma ya kamera yupo Kanzale. Bye bye.